Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Leo nataka niongelee kwa hii tatizo ya huyu bwana sijui ni wa Tabora ambaye amepiga mke wake aseni kwa sababu amechelewa kuja kupikia watoto chakula. Napenda niwaambie nyie wanaume wa kishetani, ndio siko naongea wanaume wa Mungu. Najua wanaume wa Mungu hawapigi wake zao, hawatesi. Kwa hiyo msinitambue vibaya, nisikilize ujue ni wanani niko naongea. Na kuko yupo wanawake nao wa kishetani ambao wako kama hao wanaume wa kishetani. Ndio. Kuna wanawake wa Mungu na wanaume wa Mungu. Kuna wanawake wa kishetani na kuna wanaume nao wa kishetani. Kwa hiyo watu ni tofauti sana. Lakini endapo labda unaweza kuoa ama mtu amecheni akawa mwanamke wa kishetani ama mwanaume wa kishetani, stiri huruhusiwi, huna ruhusa wa kumpiga ili umuue. Ndiyo. Sasa watu wanaenda wanafanya mambo bila kujifikiria. Sasa mbona umempiga mke wako ukamvunja macho, ukampiga mpaka ukamuumiza namna vile? Mbona polisi imesha kushika sasa? Mbona utaenda kufungwa jela milele yote, ama utaonja jela miaka labda 20 na zaidi? Sasa niulize nani? Niulize swali. Sasa faida gani mnayoipata mkipiga wake zenu na kuwaua ama na kuwavunja miguu, mara mkiwamwaga uso, mara kuwatendea kuwa injured? Baadaye sasa polisi na washika na kuwaweka mjera, ama polisi na washiki na waua. Faida gani mlioipata kwa kuwatendea vibaya wake zenu? Faida gani? Huko jela uendako nini utajifunza na utafaidika nini? Kuliko muikae msikilizane. Kama ni mtu ana makosa umwambie haya makosa achana nayo, usipoachana nayo itakuja kuwa hivi na hivi, kuliko mtu asikie mnaamua kuuana uana. Sasa faida gani ya kuuana? Ukiua mwenzako kubali uende jela, ukimuinjadi mwenzako kubali uende jela. Vya msamaha hamuna. Ndiyo. Sasa kuna wanaume yani ambao wanaenda wanapiga wake zao mpaka mpaka wanaenda wanawavunja mikono. Sasa ukimvunja mkono mke wako, wale watoto nani atakaye wapikia? Nani atakayeenda kuwachotea maji? Nani atakaye watunza? Ni nani? Ukimuua mke wako, nani atakaye tunza wale watoto 100%? Wale watoto wataishije? Watoto kubakia na mayatima ndio kinachokufurahisha. Hivi wewe mkina mama wa kishetani ama mkina baba wa kishetani, unapomtendea vibaya mume wako, unapomdharau, unapomuua, unapomuinjedi, nini huku nafundisha watoto wako ni nini? Hamjui kila kitu ambacho mko mnafanya kuwa watoto wako wanawatizama. Inawezekana watoto wakakopi hiyo nani tabia yenu, wakakuwa nayo baadaye wakaja na wao wenyewe kuitenda, hivyo hamuvijui. Sasa faida gani ya kumuua mwenzako ama kumuinjed? Faida gani? Nimewaambia fimbo haiwezi tuma mke anaacha makosa. Kuuana uana si ndivyo vitakavyoleta amani nyumbani. Ukimwinjed mwenzako ama kumuua haimaanishi kwamba amani umeyapata. Ukimuinjed na kumuua mara moja unashika unawekwa jela, na unawezekana kufungwa jela milele yote, vya msamaha hamuna. Kwa hiyo kabla ya kumuinjed mwenzako ama kumuua, jifikirie hilo. Ndiyo. Sasa ukienda jela, ukishamuua mwenzako ukienda jela, kufungwa jela milele na milele, fikiria katika mind yako, ni nani atakayebakia na wale watoto? Nani atakayewalipia shule? Nani atakayewalea? Ni nani? Wale watoto wataishije? Umeua mama watoto, ama labda wewe mke wa kishetani umeua baba watoto, Labda umempatia sumu ama umemuua kwa njia nyingine. Polisi na find out inakuta wewe ndio umemuua, wewe mkina mama unaenda unafungwa jela. Wale watoto nani atakaye bakia nao? Ni nani atakaye walea? Nani atakaye watunza? Kwa nini msijifikirie hayo mambo katika vichwa vyenu kabla ya kunani ya kutendeana ubaya namna hivyo? Unamtesa mke wako, unamtendea vibaya, mume wako unamtendea vibaya, mnatesana, mnauana, mara mnatendeana vibaya, mara mmoja anatendea vibaya mwingine. Faida gani? Faida gani? Kuliko muuane. Kwa nini mmoja siache mwingine kwa amani? Kwa nini msiachane kwa amani? Kwa nini we mume usiende ukatafute nyumba yako kwingine? Kwa nini we mke usibakie na watoto? Ama kwa nini msigawane kapesa kadogo, usimwachie mke wako kapesa kadogo kakuruka wafuta wale watoto juu ni watoto wako? Kwa nini msifanye hivyo ili watoto waje kunani, wasije kufa na njaa, wasije kuteseka? Alafu muache mke wako abaki yeye mwenyewe na we mume ubake nani, uende ukatafute maisha yako wewe mwenyewe. Kwa nini msifanye hivyo kuliko kuuana? Kuliko kuuana umwe mkafanye hivyo. Ndiyo. Lakini walio wengi inaonekana kufanya hivyo vinawashinda, inaonekana cha kwenu ni kuua tu na kufanya watoto mayatima, mara kuacha wanateseka. Baadaye mnaenda mnafungwa jela, baadaye kule jela unaenda unaumwa headache, unasema watoto wangu wamebaki, watabakiaje? Nani atakaye wapikia? Nani atakaye walea? Wamekuwa watakuwaje? Mambo kama hayo. Nana sasa mnabaki mnajifika. Kwa nini jamani akili yenu? Kwa nini akili hamuna kabisa? Ni kwa nini? Sawa, mengine taongea kwenye next video. Merci beaucoup. Queen wa amani ya Afrika, vele.